Tafuata fomu zingine. Twende mkajiandikishe upande wa pili.
Itakuwa mara ya kwanza nchini Tanzania makundi hayo ikiwemo walemavu kupiga kura kwa upendeleo maalum tofauti na wapiga kura wengine, hatua ambayo inalenga kuondolea usumbufu wakati wa kupiga kura. Amosi Mpanju ni mwenyekiti wa shirikisho la vyama vya watu wenye ulemavu nchini Tanzania, SHIVYAWATA.
Kwanza sisi kama shirikisho na taasisi za watu wenye ulemavu tumeshakaa na tume na ya uchaguzi ya taifa pamoja na ZEC na sasa kila na vyama sasa katika kulijadili hili, na tumewafafanulia kwamba hii ni utaratibu mzuri. Sasa ni nini kifanyike? Ni tume kuweza kuandaa mazingira na kuweka utaratibu huu na kufahamisha vizuri umma juu ya kifungu hiki na miongozo itakayosaidia katika utekelezaji wa matakwa haya kwa haya makundi, na pia Watanzania waweze kujua na watu watakaosimamia kura ya maoni na hata uchaguzi mkuu waweze kujua namna gani wafanye ili kuweza kuhakikisha makundi yanapiga kura vizuri.
Joha Rashidi, mlemavu wa miguu anaishi eneo la Muyuni, maili 30 kutoka katikati ya mji wa Zanzibar, ni miongoni mwa watu wanaotajwa na sheria hii. Yeye anatamani kutengwa muda mpaka wa wiki nzima kwa wao kuweza kupiga kura.
Mapendekezo yangu, siku ya kupiga kura, wagonjwa, wajawazito, walemavu na mpaka wale wenye watoto wachanga wachanga ambao walikuwa hawana watu wa kuachilia, wangewekewa kama wiki moja nzima, tukaanza kufanyiwa sisi shughuli zetu, halafu wengine baadaye wakafata, kwa sababu tunapokwenda sisi unakuwa msongamano mkubwa, matatizo makubwa, vishindo vikubwa, inakuwa tunapata tabu, zogo moja kwa moja.
Haba na Haba inamuuliza Bi Joha alikuwa anashirikije mazoezi mengine ya upigaji wa kura kabla ya kutungwa kwa sheria hii mwaka jana.
Nimewahi kupiga 2010 kura, lakini kwenda kwangu ndo hivyo hivyo, tunakwenda pale tunakaa tena, wanatutizama ndo wanatupeleka ndani.
Hao niliowataja, twende kituo kinachofuata.
Kwenye kukitekeleza kifungu cha sheria hiyo kinachotoa upendeleo kwa makundi maalum, Tume ya Taifa ya Uchaguzi imeandaa utaratibu maalum kurahisisha utekelezaji wake. Clotilde Komba ni mkuu wa idara ya uendeshaji uchaguzi wa tume hiyo.
Tume imeweka utaratibu wa kwamba watu wenye ulemavu wanapofika kituoni wanapewa kipaumbele kwa ajili ya zoezi la kupiga kura. Hawatatakiwa kusubiri sana wanapokuwa pale kwenye mstari. Kwa hiyo maelekezo haya yatatolewa pia kwa direction clerks, yani makarani waongozaji wa wapiga kura pale kituoni. Kwa hiyo watu wenye ulemavu hawatapata shida wakati wa kupiga kura hiyo ya maoni.